Karibu Malula TV, hakikisha una comment, like na kusubscribe chaneli hii.
Mtazamaji wa Malula TV, Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tuko katika kanisa zuri la Nyumba ya Mkate kwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Daniel Manga. Na hapa kama unavyoona waumini baadhi ambao wamekusanyika kupokea zawadi hii ambayo imekuja katika kanisa lao la huduma ya maji safi na salama. Bwana Yesu asifiwe mzee.
Amina.
Shikamoo.
Marahaba.
Naendeleaje?
Namshukuru Mungu tunaendelea vizuri hapa Shinyanga.
Okay, hili ni kanisa la ngapi toka mmeanza kukabidhi mradi huu wa maji hapa Shinyanga?
Hili ni kanisa la tatu tangu tumeanza hapa Shinyanga.
Okay.
Tumekabidhi pale kanisa la
TRC RMC.
TRMC,
Okay.
tukakabidhi kanisa la Zion.
Sayuni.
Na leo tuko hapa katika kanisa hili hapa kwa mchungaji mtumishi wa Mungu Daniel Manga, na baadaye tunaenda kule Kitangiri tunakabidhi makanisa mawili leo.
Okay.
Na kama ilivyo nijitambulisha hata labda na jina langu, ninaitwa Philemon Kameta, mimi ni mratibu na vile vile ni mtunza hazina wa taasisi hii. Taasisi yetu inaitwa Vision for Foundation Ministries, kwa kifupi tunaita VIMI.
Okay.
Mwanzilishi ni ndugu yetu anaitwa Joel Rugano ambaye ni mkurugenzi na mwenyekiti wa hii taasisi, tukishirikiana na watumishi wa Mungu ambao ndio donors wetu kutoka Amerika, kanisa la Mountain Top ndio kula Alabama, ndio wamekuwa wafadhili wa huu mradi. Huu mradi tumetembea karibu mikoa 19 katika Tanzania.
Okay.
Tumebakiza mikoa 8 ambayo tunataka tuende tukaimalizie.
Okay.
Hawa watu si kama labda wanafadhili tu miradi hii, vile vile wamekuwa ni watu wafadhili kwa ajili, wanatoa baiskeli kwa ajili ya wachungaji wa vijijini. Tumegawa baiskeli karibu mikoa 8 Tanzania, wakiwagawia wachungaji wanaotoka vijijini.
Okay.
Na huu mradi hasa ulilenga sana kuwafikia watu wa vijijini kwa sababu tuliona ndio kwenye shida zaidi. Lakini kuna changamoto katika nchi yetu, unakuta sehemu nyingi za vijijini hazina maji, hazina umeme. Kwa hiyo huu mradi usingeweza kuwafikia. Kwa hiyo tukaamua tufanye hivyo katika nchi hii. Na kama nilivyosema, vile vile wanafadhili walikuwa mwanzoni kabla ya uviko haijaja, walikuwa wanakuja Tanzania hapa na sehemu mbalimbali duniani, wanakuja na madaktari kutibu magonjwa. Hao tulikuwa tunalenga nao vile vile katika sehemu za vijijini. Lakini baada ya uviko kukawa shida ya wale donors wetu. Kwa hiyo tukasimama, na walikuwa na mpango wa kutuletea mashine ya kuchimba visima katika sehemu za vijijini. Kwa hiyo hizo bado, na hiyo maono hayo hayajafa, bado yapo na tunategemea yataanza. Kama nilivyosema kwamba sasa hivi tuna mpango mwezi wa 7 au mwishoni au wa 8 kwenda Musoma kugawa baisikeli. Tuna baisikeli kule, kama tutagawa baisikeli kati ya 30 au 40, bado sina data rasmi, tutaenda.
Okay.
Na vile vile sasa hivi tuna, kama nilivyosema, tumebakiza mikoa 8. Tunategemea mwezi wa 7 twende Kigoma au Kagera. Bado hatujaamua tutaenda wapi. Kwa hiyo tutakuwa tumepunguza mikoa. Tunataka ikifika mwishoni mwa mwaka huu eti baki mikoa miwili au mitatu, alafu tuanze tena kuzunguka katika kila wilaya ya Tanzania kufanya mradi huu. Huyo ndugu yetu nisema ni Joel Rugano. Alianza huduma hii ya kusaidia watu na watumishi wa Mungu tangu akiwepo Tanzania akiwa anafanya kazi serikalini. Baadaye ndiye alienda kusoma Amerika, ndiye alipokutana na watu hawa. Kwa hiyo alianza kazi hii tangu akiwa huko kusaidia watu mpaka wakasaidia wakajenga makanisa mawili, moja liko Dihombo kule Mvomero na nyingine liko Arusha sehemu za Kisongo. Kwa hiyo wamejenga makanisa mawili. Kwa hiyo ni kazi ambayo ni nzuri, ambayo inabariki Mungu na inabariki watu. Kwa hiyo kwa hapa naomba watu wa hapa wapokee mradi huu, utawasaidia na utawapunguzia mambo mengi. Mashine hii tunayogawa inaonekana ni ndogo, lakini gharama yake ni kubwa. Gharama yake ni zaidi ya shilingi milioni 10 na kitu hivi.
Kwa hiyo ukiangalia mradi wa sehemu moja tunapokwenda unagharimu karibu milioni 20 kwa sehemu katika kanisa moja tunapokwenda. Kwa hiyo ni pesa nyingi, sio labda ni pesa kidogo. Kwa hiyo tunashukuru, na sisi tunajaribu kwamba tushikane na serikali yetu kupiga vita magonjwa, kwa sababu tangu mwanzo nchi yetu isemi ina maadui wanne, mojawapo ilikuwa ni magonjwa. Sasa na sisi hilo ndio maana tunaipiga vita sana magonjwa. Kwa hiyo ndio hicho nafikiri ndio nimemkabidhi mchungaji hii mashine kwa ajili ya kanisa, kwamba ni mali yao, sisi haituhusu tena, tunaiacha moja kwa moja kwa mchungaji.
Amen.
Amen.
Mtazamaji wa Malula TV, ni kama ambavyo umemsikia mtumishi wa Mungu akielezea jinsi ambavyo mashine hii ni ya gharama, lakini pia sadaka hii watumishi wa Mungu wamekuwa wakitoa kule Marekani, lakini pia kupitia mtumishi wa Mungu mimi nimejaribu kuzungumza naye Joel Rugano ambaye nimemuuliza maswali mengi kupitia mradi huu, lakini pia ameeleza kwa upana namna ambavyo wako wazi na wamekuwa wakijitoa Afrika, nje ya Tanzania na hata kimataifa pia. Bwana Yesu asifiwe. Hapa niko na mtumishi wa Mungu ambaye umepokea mradi huu kutoka VIM, na hapa tutazungumza naye, atatueleza ni namna gani mradi huu utakuwa baraka kwao, lakini pia kanisa ambavyo wameupokea mradi huu, jamii pia kwa ujumla, na tutafahamu mengi zaidi kutoka kwake. Bwana Yesu asifiwe mzee.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Shikamoo.
Marhaba, habari ya kwako?
Nzuri za siku.
Nzuri tu, mnaendelea?
Hongera sana.
Amen, amen.
Unamwambia nini mtumishi wa Mungu Joel ambaye amekuwa ni mratibu wa mradi huu hapa Afrika na Tanzania kwa ujumla, namna ambavyo wametuma mradi huu kutoka nje na kuja mpaka hapa Shinyanga? Una neno gani la kumwambia mtumishi wa Mungu Joel?
Amen. Kwanza kabisa jina langu naitwa Mchungaji Daniel Emmanuel Manga wa kanisa la Assemblies of God Gospel Church International hapa Shinyanga. Tunashukuru sana shirika hili la VIN. Mungu ambariki mkurugenzi, Mungu abariki watu wote walioshiriki kufanikisha sadaka hii kutufikia hapa. Kwa kweli kwa niaba ya kanisa letu hili la Assemblies, nichukue fursa hii kushukuru sana. Tumepokea kwa moyo wa shukurani kwamba na sisi leo tunaanza kunywa maji safi na safi na yaliyo salama. Kwa hiyo Mungu ambariki mkurugenzi, bariki na timu yake yote. Tumeshukuru kwa kweli.
Amen.
Tunashukuru sana na Mungu abariki sana.
Okay. Na kama ambavyo umemsikiliza mtaalamu ambavyo amekuwa akifundisha kupitia pampu hii ya maji, namna ambavyo makampuni mengine makubwa yanatumia pampu hizi za maji kuhakikisha wanatibu maji kuwa safi na salama, hususan ukizingatia mradi huu umekuja kwenye jamii yako. Unawaambia nini wakazi wa Shinyanga ambao wanakuzunguka saizi? Una neno gani la kuwaambia kupitia mradi huu wa maji?
Neno ambalo ningeweza kuambia tu kwamba cha kwanza nawakaribisha. Mradi huu haujaletwa kwa ajili ya kanisa tu la Assemblies, lakini kwa ajili ya jamii nzima kabisa. Tunawakaribisha waje hapa kuchota maji yaliyo safi na salama, maana hii ndio huduma. Kwa hiyo na pia katika zaidi ya maelezo ambayo nimeeleza, wananchi wote wa mji wa Shinyanga kwamba wajumuike pamoja na sisi ili kuweza kunufaika na msaada huu uliotoka Marekani chini ya shirika la VIN linaloongozwa na mkurugenzi Joel Rugano pamoja na timu yake. Kwa hiyo Mungu abariki, tunawakaribisha sana kuja kuchota maji ambayo ni safi halafu na salama.
Asante sana.
Amen, amen.
Okay, na hapa niko na muumini ama mshirika wa kanisa hili zuri la Nyumba ya Mkate hapa Shinyanga Ndembezi, na tutazungumza naye ni namna gani wameufurahia mradi huu, na atatuambia yeye kama mama, kwa sababu wajibu mkubwa wa maji pia mama zetu wamekuwa wakitumia maji sana kuliko hata sisi wa baba, kutokana na mazingira ambayo yanatuzunguka tunakuwa na majukumu mbalimbali, lakini mama zetu wamekuwa ni mabalozi wazuri wa umuhimu wa maji katika maisha yetu, lakini pia katika familia. Bwana Yesu asifiwe. Mama, una neno gani la shukrani, majina yako, lakini pia uwaambie watazamaji wa Malula TV kwamba mradi huu umewanufaisha vipi, lakini pia una neno gani la kuambia wakazi wa Shinyanga na wakazi wa Ndembezi kwa ujumla?
Amina. Amina. Kwa majina mimi naitwa Esther Speke Kananula na napenda kuambia watazamaji wa Malula TV kwamba kiukweli kama wanawake wa mahali hapa tumefurahi sana kwa kuwa kwa ujumla Tunaona kama Mungu ametupendelea sana. Lakini pia nipende kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa wale ambao wameufanya mradi huu kutufikia. Wametusaidia sana kwa kuwa pia tunaondokana na ile changamoto ya magonjwa ambayo yamekuwa yakitusumbua kutokana na kunywa maji yasiyo salama. Lakini kwa sasa tunapata maji salama. Ina maana kuanzia leo tutakuwa tumeondokana na magonjwa yanayotokana na maji yasiyo salama. Kiujumla nishukuru sana, na kama wanawake tumefurahi kwa kuwa sisi wanawake ndio tunapata changamoto sana na watoto, lakini kupitia maji haya sasa tunaondokana na zile changamoto. Nichukue nafasi hii pia kushukuru na kuwakaribisha wanawake wanaozunguka eneo hili na wenyeji wa mahali hapa katika nyumba ya mkate, tunawakaribisha sana. Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Amen. Tuko na mzee pia na yeye atazungumza mawili matatu kutokana na mradi huu. Bwana Yesu asifiwe mzee.
Amina.
Shikamoo.
Marahaba. Kwa majina naitwa Nicodemus Katoto Sadala. Nimeshukuru sana kwa mradi huu ambao umetufikia hapa. Ni mradi mzuri. Hatukutarajia kupata mradi kama huu, lakini kwa neema ya Mungu umetufikia.
Amen.
Hivyo tunashukuru sana hawa wahisani wetu. Waendelee kueneza mradi huu na mahali pengine, ili mwishowe labda Tanzania yote iweze kunufaika kutokana na mradi huu.
Amen. Amen. Asante sana. Mtazamaji wa Malula TV, tulikuwa hapa katika kanisa la Nyumba ya Mkate na mradi huu ni mzuri kabisa, na pampu hii ina thamani ama ina gharama isiyopungua chini milioni karibu 10 na kitu kama ambavyo wataalamu wametueleza. Lakini pia pampu hii inatibu maji salama kama ambavyo unaona makampuni mengine ya maji safi hapa Shinyanga yamekuwa yakitengeneza maji kwenye chupa. Pampu hii haina tofauti na kampuni hizo ambazo wanatengeneza maji safi na salama. Endelea kuwa nasi Malula TV, tutakusogezea habari zote ambazo ziko mkoa wa Shinyanga na nje ya mkoa wa Shinyanga, hususan mambo ambayo yanaendelea katika jamii zetu. Asante sana.
Karibu Malula TV, hakikisha una comment, like na kusubscribe chaneli hii.